Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Imekuwa ni taarifa ya surprise kumhusisha Alicia Keyz kuwa kumbe Novemba 20 wiki hii siku ya Jumapili huko Qatar kwenye ufunguzi wa mashindano ya Kombe la Dunia alitoka kuhusu kwa kutumbuiza, lakini taarifa ambazo zimekuja kutoka ni kuwa ilikuwa ni kama surprise kwa mashabiki, lakini amekusha kulikataa dili hilo, yani amejiondosha licha kuwa uandaji wa event upande wa masuala ya burudani kwenye mashindano haya makubwa ya soka kilimwengu tayari walikuwa wamekwisha kumbook msanii Alicia Keyz ambaye ilikuwa ni kama replacement ya baadhi ya wasanii ambao tayari walikuwa wamekwisha kuthibitishwa kuwa wangetumbuiza lakini wakajiondoa, ikiwemo Rod Stewart, Dua Lipa pamoja na Shakira. Chanzo kikubwa ambacho kimetajwa kuwa Alicia Keyz amejiondosha katika dakika hizi za mwisho kabisa kuelekea kwenye ufunguzi wa michuano hii ni kuwa alipishana kauli ama waliingia kwenye mzozano mkubwa na moja kati ya waandaaji wa seti za upande wa dancers aitwaye Barnabas Pons, ambapo Alicia Keyz aliomba kuwa kwenye seti ambayo angehusu kwa kutumbuiza basi alihitaji kuperform live pamoja na piano, na hiki ndicho chanzo kikuu, kwani mtu huyo hakuwa tayari kumruhusu Alicia Keyz kwenye ufunguzi wa kufanya hivyo. So imethibitishwa na mtu Barnabas mwenyewe kwenye moja ya interview ambayo alifanyiwa kwenye radio itwayo Catalan Radio na kusema kuwa Alicia Keyz amejiondosha kutumbuiza kwenye dakika hizi za mwisho kwenye michuano hii mikubwa ya soka ulimwenguni, na chanzo kikuu ni swala tu la piano. Alicia Keyz alitakiwa kutumbuiza kama surprise, kwani tangu mwanzo wasanii ambao walikuwa wamekwisha kutajwa na wengine kuonesha kutokufurahishwa hasa kwa msanii Shakira kuhusu kwa mara nyingine tangu mwaka 2010, yani kwenye kila mashindano ya Kombe la Dunia kuhusu kwenye ufunguaji ama ufungaji, basi ilipokuja kutoka taarifa kuwa amejiondosha kwenye utumbuizaji ikawa ni taarifa positive, lakini kwa sasa watu wengi wameweza kushtushwa na taarifa hii ya kuwa kumbe ni Alicia Keyz alitakiwa naye pia kutumbuiza, lakini pia amejiondoa. Na kama unavyofahamu, Alicia Keyz ni mtamu sana on stage akitumbuiza live, hasa kutokana na ufundi wake ama uwezo wa kuvimudu vyombo vya muziki ikiwemo piano, ambalo imetajwa kuwa ndio chanzo cha yeye kujiondosha kwenye ufunguaji wa mashindano haya ya soka ya FIFA World Cup kwa mwaka huu 2022. Hii hapa ni SNS Management.